Wondering, guys, this man is a violent man. Violent man. He works at G4S Finance Department. His name is Brian. Brian Otieno. He is a violent man. Amenitandika mbele ya msichana wa kazi. Guys, if you see this man, tafadhali mjue kwamba this man is violent.
Shuka na vitu zako wakukujie. Unanichukua video tuende wapi na wewe? Tena ujinga, msichana mjinga. Hebu shuka, si utoke kwangu. Na utoke na mtoto wako. Stupid. Unanichukua video tuende, niko hapa. Stupid. Fungua kwangu. Na uchukue hadi hizo vitu za mama yako ama mama yangu. Shukeni nyinyi wote. I've been through enough. Stupidity. Shuka. Ita hao kina.
Hakuna kitu watu chukia kama kusikia mtu amesema "We want to hear the other side of the story." But in most cases sikuja tuna find out huyo mtu mwenye alikuwa anajifanya victim, kumbe yeye ndo alikuwa perpetrator. Muambiaga tu kitu moja, ukiona mtu amechukua simu yake akawasha kamera alafu akaanza kurekodi huyo mtu mwingine, huyo mtu ako na malice. Ukiona mtu anachukua kamera alafu anaanza kurekod ile time huo mwenzake ana react, unafaa ujiulize question moja: ni nini ulifanya huyo mtu hadi akareact hivi? What triggered this person? And as you all know, narcissist wanakuwaga very strategic. Hao watu wanapendaga smear campaign, and that's why wanakuanga very fast kurecord. Anytime mnavurugana naye, atakuwa so fast kurekodi hiyo kitu inafanyika so that akupaint black. They are masters of smear campaign. For example, ukiangalia udem alikuwaga na reason ya kumention mpaka place huyu bwanake anafanya wera. Hiyo ni kuonesha tu alikuwa na malice. Kama umevurugana na bwanako, mbona unaenda to the extent unaanza kusema ile place anafanya job? Okay, saa akivutwa job naenda alikuwa na provide, utakuwa umegain nini? Hmm? Na huyu chali mwenye ako hapo kwa mlango amekasirika na huyu manzi yake, huyu dem yake anamrekod. Ni nini ulifanyia huyu mwanaume hadi ikafika place akaanza kuongea hivi? Ukiangalia tu vifiti, huyu chali ni ule msana kampole, hana maneno, unakata kumfungulia mlango. Ni nini hiyo imekuwa ikihappen hadi akafika hiyo position? Alafu kuzidisha, umeka music yenye iko na mahuruma hapo kwa background so that watu wakuhurumie. Watu siku hizi si wajinga bana. That's why utaona watu kwa comments wanasema "We want to hear the other side of the story." Any person that takes a camera na set up alafu anaweka hadi light anaanza kulia, that person is a grand manipulator. Hebu jiulize, what if afikiri amerekod alafu kumbe hiyo kamera ikuwe na record, ataanza kulia tena afresh. Hiyo recording ilikuwa meant for manipulation. Let us be honest with each other, tusikakuange too fast kupick sides whenever mtu analeta story yake hapa kwa social media. Unakumbuka ile incident kulikuwa na madha fulani alikuwa amekosa na it was a certain pastor, sijui alikuwa wa church gani, alafu akasema ati huyo jamaa alienda alimkata na kisu vidole. Uliona hiyo story ili unravel ikakuja ikajulikana nani alikuwa on the wrong. Wacha niwaambie kitu moja, watu huku nje wako na dark hearts, na ndio maana musemanga kitu moja, siwezi ingilia vita ya watu wawili, especially watu wamejifunika duvet. My friend, hauwezi jua nini transpire hadi ikafika watu wakaanza kuvurugana. Muona watu, unapata watu wanapigana pale kwa streets, alafu unapata watu wanaingilia, "Oh, achana na huyo." Okay, kufight si vizuri, but unaweza ingilia hiyo vita ukuje unotice kumbe kuna mtu tu hapo fulani aliekelewa. Maybe hata unapata huyo dem alikuwa anataka chali yake apigwe mob justice hapo kwa barabara, wewe umeanza kupiga huyo mwanaume. Mtu anaitwa mwizi na kumbe ni bwana wa mtu. "Mwizi wewe, umeniibia," na kumbe huyo mtu ni chali yake. Kumbe huyo dem maybe anataka kurevenge, or kumbe hata huyo mwanaume anaita huyo dem yake, "Huyo ameniwekea mchele," na kumbe hata hakuna kitu kama hiyo. That person anataka kuseek revenge using the public. Tufikirie sana kabla uact, kabla upate ati mtu anataka kukupush ufanye kitu hata hujui the genesis of that story. Chunga sana kabla ureact. Ukipata watu wawili wakivurugana, especially watu wanapendana, make sure ume listen to both sides of the story. Most people wamededishwa huku nje na mob justice na hata hujui nini ilifanyika. Wacheni niwaambie kitu moja, watu wengi sana wamepitia stuff kama hii kwa ndoa zao, kwa marriages zao. Unapata mtu anashout anasema ati amenigonga, alikuwa anataka kuniua, na saa hiyo hata hakuna mtu ameguzwa mahali. Wanaume wakikalishwa chini, wakipangishwa tu line vizuri hapa hii Kenya yetu, waseme zile vitu wamewekelewa, utashangaa.
You might be a woman and you're watching this video, unasema hapana, we are recording for evidence purposes. But let us be honest with each other. Ikifanyikia mtoto wako kijana, si wewe pia ni mzazi na umezaa mtoto kijana, upate sasa wife yake ana pretend amegongwa, na wanajuanga kuscream vizuri sana, amenigonga, na mwingine mpaka hata anajigongesha so that akuingize kwa noma. Hapo ameekelewa mpaka mtu anasentensiwa kitu kama 30 years pale kwa prison. Unakumbuka ile story ule mbuda alitingwa because wife wake alikuwa anataka kuchukua land yake, eh? Akaambia mtoi wake apretend ati alirepiwa. Uliona nani alikuja kumsave lastly? Si ilikuwa daughter wake. Akasema mom ndio alikuja akaniambia niseme hivi na hivi. Let me tell you the truth, kabla ukimbilie mambo, piga investigation yako. Watu huku nje ni mashetani.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.